Na takriban watu 10 wamefariki katika eneo la Pwani huku wengine zaidi ya 5,000 wakiachwa bila ya makao kufuatia mvua kubwa ambayo imenyesha kwa siku 4 mfululizo katika eneo la Pwani. Shughuli ya uokoaji inaendelea ili kuwatafuta maafisa wawili wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini ambao gari lao lilisombwa na mafuriko leo asubuhi katika mto Ramisi, kaunti ya Kwale. Na jinsi mwanahabari wetu wa eneo la Pwani anavyotuarifu, serikali ya kitaifa imegeuza shule kadhaa za msingi kuwa vituo vya uokoaji huku ikipeleka maafisa wa kushughulikia mikasa kusuluhisha hali hiyo.
Ndiyo taswira kamili ya mvua inayoendelea kunyesha katika eneo la Pwani.
Tumetoka tangu juzi kwa nyumba na hatujui kama utaenda kulala wapi. Nyumba kuna matope na tuko na watoto.
Kama vitanda vimeingia kwa maji, magodoro, nikawa hata sina mahali ya kulala, manake yamefikia kiwango cha ile saizi ya kitanda mtu analalia.
Kinyesha mvua kidogo tunaona maji yamefurika, vitu vinaharibika, lakini safari hii maji yamekuwa mengi sana, tunaona ajabu hata sisi.
Asubuhi tuamka tupata ripoti kama kumekota pikipiki yake, ndio tukaja hapa tuhakikisha ndio pikipiki. Sasa hatujui yuko wapi yeye.
Mvua hiyo imesababisha baadhi ya barabara kutopitika huku maafisa wa kushughulikia majanga wakijitahidi kuepusha madhara zaidi.
Tuone ni vipi katika siku za mbeleni hata yale madaraja na mito ambayo iko hapo inaweza kuboreshwa ili watu wetu waweze kuishi kwa amani katika misimu ijayo ya mvua.
Kama serikali ya kaunti tuko hapa chini ili kuangalia tutawasaidia vipi wananchi wetu.
Wote walioathirika katika zile sehemu majina tumeandika, na baada ya muda mfupi kuna vyakula wataletewa katika sehemu ambazo wako ili ziweze kuwasaidia.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA imesema maafisa wake wawili walisombwa na mafuriko leo asubuhi. Wawili hao walikuwa wakijaribu kuvuka mto Ramisi wakielekea Mombasa mkasa huo ulipotokea. Baadhi ya wasafiri waliliambia shirika la KBC kwamba walikwama barabarani kwa zaidi ya saa 48 katika kaunti ya Kwale.
Hali imekuwa mbaya sana, magari yamebana ng'ambo ya pili na ng'ambo nyingine pia. Usafiri umekwama. Coast Guards umekuja hapa, tumekuwa na boat, tumejaribu kuferi wanafunzi ambao walikuwa wanaenda kwa kufanya mtihani hapa Ramisi Secondary School.
Na kisiwani Mombasa, serikali ya kaunti imejitenga kutokana na hali iliyoshuhudiwa katika sehemu kadhaa jijini humo jana.
We have received zero funding, be it through a conditional grant or be it through a donation for purposes of El Nino. Mvua ile ambayo kwamba iliweza kunyesha, hata tungelikuwa na drainage aina gani, ilikuwa haiwezi kuzuia. Ile barabara yote ilitengezwa na KeRRA, hawakuweka consideration ya mambo ya drainage. Na ile drainage ambayo kwamba ilikuwa iko sehemu za Bombolulu, kwa sababu ya barabara kuwa inajengwa pale, waliziba zile drainage zote ambazo kwamba ziko katika maeneo yale.
Kenya, KeRRA, KURA, we've agreed that they unclog the drainages.
Mafuriko hayo tayari yamesababisha vifo vya takriban watu 10 na maelfu ya wengine kupoteza makao katika kaunti za Mombasa, Kilifi, Lamu, Taita Taveta, Tana River na kaunti ya Lamu.
Plan again with Kenya Red Cross together with the county government of Lamu is to provide this community with essential commodities like non-food items.
Nataka suluhu ya kudumu katika hii mambo za watu kila wakati kuhama.
All the agencies then come together at the county level, build synergy and assess the situation and see how we can reach out to everyone.
Visa hivyo vinajiri huku serikali ikiwahakikishia Wakenya kwamba mitihani ya kitaifa inayoendelea haijatatizwa na mafuriko. Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.